إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Hakika wanafiki wanamhadaa Mwenyezi Mungu na hali ni yeye ndiye mwenye kuwahadaa wao. Na wanapoinuka kusali huinuka kwa unyong'onyo, wanajionyesha kwa watu tu, wala hawamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wanayumba yumba baina ya huku na huko, huku hawako na huko hawako. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea kabisa hatompatia njia.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Enyi mlioamini, msiwafanye makafiri kuwa ndio marafiki badala ya waumini. Je, mnataka Mwenyezi Mungu awe na hoja iliyo wazi juu yenu?
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini kabisa motoni, wala hutompata yeyote wa kuwanusuru.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Isipokuwa wale waliotubu na wakatengeneza na wakashikamana na Mwenyezi Mungu na wakamtakasia dini yao Mwenyezi Mungu, basi hao ni pamoja na waumini, na Mwenyezi Mungu atakuja wapa waumini ujira mkubwa.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Mwenyezi Mungu hakuadhibuni mkimshukuru na mkamwamini. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea shukrani na ndiye mwenye kujua.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
Mwenyezi Mungu hapendi uovu uenezwe kwa maneno ila kwa mwenye kudhulumiwa. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Mkidhihirisha wema au mkiuficha au mkiyasamehe maovu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na muweza.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Hakika wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu na mitume wake na wanataka kufarikisha baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake kwa kusema wengine tunawaamini na wengine tunawakataa, na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Hao ndio makafiri kweli, na tumewaandalia makafiri adhabu ya kudhalilisha.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Na waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake wala wasimfarikishe yeyote kati yao, hao watawapa ujira wao. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika wanafiki kwa ule unafiki wao wanadhani kuwa wanamkhadaa Mwenyezi Mungu mtukufu na wanamficha hakika ya nafsi zao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu ni yeye ndiye anayewahadaa wao. Basi yeye huwapururia kuwapa muhula na anawawacha mpaka wabobee katika maovu yao. Kisha ndiyo awahisabu kwa walioyatenda. Na hawa wanafiki wana dhahiri ya kuonekana na ya ndani ya nafsi zao. Yale ya kuonekana ni vile kuwa wakiinuka kwenda kusali, huinuka kwa uvivu, kwa unyong'onyo, na sala yao ni ria tu, kuonyesha, si ya kweli. Na ya ndani ni kuwa hawakumbuki kumtaja Mwenyezi Mungu ila kwa nadra, kwa tukizi. Na lau kuwa wanamkumbuka vilivyo, wangeliuacha unafiki. Na hawa wanafiki ni watu wanaotaradadi, wanababaika, kwenu hawapo na kwao makafiri hawapo katika kila hali. Na hayo ni kwa sababu ya udhaifu wa imani na udhaifu wa nafsi, na kwa sababu ya kupotoka na haki. Na mwenye kuandikiwa kupotoka na Mwenyezi Mungu tangu hapo azali, basi huna njia wewe ya kumuongoa sawa. Hakika katika sababu za unafiki ni kuwa wanafiki wamewafanya watu wasiokuwa waumini kuwa ndio walinzi wao, marafiki zao, watawala wao, na ndio wa kuwanusuru. Enyi waumini, yaacheni haya, muepukane nayo, wala msiwafanye makafiri ndio wa kukunusuruni, wa kukutawalini, mkawanyenyekea. Na hapana shaka yoyote, mkifanya hivyo mnampa Mwenyezi Mungu hoja iliyo wazi ya kukuhojini. Mtakuja ingia pamoja na wanafiki na mtadhalilika. Kwani inakuwa hamfanyi utukufu wenu utoke kwa Mwenyezi Mungu na kwa haki na vitendo vyema. Hakika wanafiki kwa sababu ya unafiki wao watakuwa katika vina vya Jahannam. Wao wako chini kabisa huko na daraja ya mwisho kabisa, wala hutompata wa kuwanusuru wa kuwatetea na adhabu hiyo. Isipokuwa wale katika wao waliotubia Na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na wakaungana naye yeye peke yake, na wakajitakasa, na wakaelekeza nyuso zao kwake, na wakatenda mema. Wakifanya haya basi, ndio wanakuwa miongoni mwa waumini. Watapata malipo ya waumini. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amekwisha waahidi waumini malipo makubwa duniani na akhera. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hana litakalo kwenu ila mumuamini yeye na muishukuru neema yake. Mkiwa hivyo basi hampati adhabu, bali mtapata malipo ya kheri na shukrani. Kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kushukuria waja wake kwa vitendo vyema, na ni mjuzi, anajua hali zao zote njema na mbaya. Mwenyezi Mungu anawakataza waja wake wasiseme maneno maovu ila yule aliyepatwa na dhulma. Ni halali kwake kumshitaki aliyemdhulumu na autaje uovu aliyotendewa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mwenye kusikia vyema maneno ya aliyedhulumiwa, na ni mjuzi wa dhulma ya mwenye kudhulumu, na atamlipa kwa kitendo chake hicho. Mkiadhihirisha mema myatendayo, au mkayaficha, au mkamsamehe anayekufanyieni uovu, Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa kufuata hulka yake mtukufu ya kusamehe, na hali ana uwezo kamili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mwingi mno wa kusamehe, mwenye kukamilika uwezo wake. Hakika wasiomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wanaotaka kufanya ubaguzi katika imani ya Mwenyezi Mungu na mitume wake, na wanasema tunawaamini baadhi ya mitume sio wote, hao wanawaamini wawapendao na wanawakataa wasiowapenda. Na hilo wajibu ni kuwaamini wote, kwani imani haikubali kukatwa mapande mapande. Hawa wote ndio walioungama ukafiri wao ulio wazi. Na Mwenyezi Mungu amekwisha waahidi wao na mifano ya hao adhabu kali yenye kudhalilisha. Na ama wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala hawakumkanusha hata mmoja wapo kati yao, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa kwa ajili ya imani yao iliyokamilika. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira kwa wenye kutubu, na ni mwenye kuwarehemu.